So ile series ya Makopakopa inaendelea kwa ukubwa sana. Danzo Mr Update amekusanua hapa mastaa tofauti tofauti ambao wametumia mitandao yao ya kijamii, kurasa zao za mitandao ya kijamii kuweza kufikisha jumbe zao tofauti tofauti kwa washikaji ambao wanawapenda, ni wake zao, watu ambao wako kwenye mahusiano nao, pia imekuwa kwa ukubwa sana. Lakini hiyo series pia imekuwa ikiendelea na mastaa tofauti tofauti pia wamekuwa wakiendelea kuonyesha namna tofauti na wale wapenzi wao tofauti tofauti ambao wako nao kwenye mahusiano hivi sasa. Hii ni Daily Dose na nazidi pia kukusogezea series nyingine ya hichi ambacho kinaendelea kwenye siku hii hapa ya wapendanao, na hapa nakutana na Street Pastor Masanja Mkandamizaji. Yeye siku leo ameamua kuitumia kitofauti kidogo. Masanja bana ametumia siku hii hapa na familia yake, na kama ambavyo unafahamu kutoka kwa Masanja Mkandamizaji, sasa hivi ana watoto wawili. Mtoto wake mmoja ameanza shule, na kama baba amekuwa kila siku asubuhi anaamka na kukimbizana naye mwanaye katika kuhakikisha kwamba anaipata elimu. Mtoto wake wa kike amekuwa ni msumbufu sana kwenye swala zima la kuwa na utayari wa yeye mwenyewe kwenda shule. So amekuwa akishare na sisi matukio tofauti tofauti pindi ambapo anamwandaa mtoto wake kumpeleka shule. So leo kwenye siku ya wapendanao imekuwa tofauti kidogo, kwani Street Pastor ametuonyesha mauno yake. Lile uno tumelishuhudia uno la Masanja leo wakati akimsindikiza mtoto wake kwenda shule, na ametusanua hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram na amekuwa akifanya hivyo mara zote. So kwenye siku ya wapendanao Masanja ameshare na sisi moja kati ya video clip inamuonyesha amemaliza kumpakiza mtoto wake kwenye school bus, anaelekea shule na yeye kuanza kukata mauno. So ameipost hiyo video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram na amesindikiza na caption, msichana akikubali kupanda school bus bila mgogoro, kifuatacho ni Mauno Kwaya. So amedondosha Mauno Kwaya Street Pastor Masanja Mkandamizaji, na imekuwa kubwa sana hii hapa, kwani tangu mwaka 2020 umeanza, Masanja Mkandamizaji ni clip ya kwanza yeye kumuonyesha akiwa anakata hivi viuno. Lakini hakuishia hapo, pia alionyesha upendo kwa mke wake, aliweza kumpost yuko safarini pia anaelekea kwenye shughuli zake tofauti tofauti ambazo amekuwa akizifanya za kila siku. Ana mashamba kama ambavyo unafahamu, ni mkulima huyu, mbali na hayo mengine yote. So ameshare pia picha na sisi akiwa airport na mke wake pia safarini katika kuadhimisha siku hii muhimu. Atakuwa mbali kidogo na familia yake, lakini kikubwa ambacho Masanja ametusanua ni kuhusiana na uno ambalo limesababishwa na binti yake, ni katika kumfanya aipende shule, aende darasani. Unaweza kulishuhudia uno hilo hapo la Masanja Valentine ya leo, alafu ukaacha comment yako pia pale. Una nini cha kumwambia Street Pastor siku kama hii ya leo? Niachie comment yako, nimekusanua kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert na hii Daily Dose inapewa nguvu ya kutosha na DStv. Wanakuambia tia kitu upate vitus. Sasa hivi ukiwa na DStv unaweza kujiunga na kifurushi na ukaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Jiunge na kifurushi chako cha bomba kwa shilingi 19,000, upewe kifurushi cha family, ukae nyumbani na familia yako kuweza kuzienjoy tamthilia tofauti tofauti, Telemundo, lakini pia mipira, mechi tofauti tofauti kutoka kwenye ligi mbalimbali duniani na vitu vingine vingi kutokea DStv. Tuko na MBet pia ambao wao ni nyumba ya mabingwa. Sasa hivi ukiwa na line ya Vodacom unaweza kupakua app ya MBet na ukabet bila kuwa na MB. Sina maneno mengi sana, wacheke MBet sasa hivi kupitia www.m-bet.co.tz kuweza kubashiri na kushinda pesa nyingi zaidi.